Wakati hivi karibuni tukiona matukio ya utekaji yakiendelea kusambaa katika nchi ya Tanzania, huku watu wakiendelea kupiga kelele kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kwenye baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao pia wameonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya serikali kuendelea kuweka ulinzi na kuimarisha ulinzi zaidi kwa wale watu ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Hii pia imeweza kuwachukua walio wengi kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kuweza kupata ufumbuzi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya kwamba wanachadema wanaendelea kuishinikiza serikali kwamba kuna haja kubwa ya kuweza kuhakikisha haya matukio pia yanafikia tamati na kila mmoja anaishi kwa amani kabisa. Sasa hii imeweza kuchukua asilimia kubwa ya walio wengi na kuamini kwamba haya matukio ambayo yanaendelea sasa yamefikia sehemu mbaya kwelikweli, ambapo asilimia kubwa ya wananchi wameanza kuwa na woga kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa basi, hii leo wakati kesi ya Kabendera dhidi ya mtandao wa kijamii wa Vodacom ikiwa inaunguruma katika mahakama ya kule Dar es Salaam, sasa imeweza kutupwa mbali na imeweza kufutwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Peter Madeleka ameandika maneno yafuatayo, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema kama mahakama inadhani haina wajibu wa kuzuia utekaji, basi inajiandalia balaa. Baada ya watu wote kutekwa na kupotezwa, watakaofuata ni majaji na wa mahakama na hakimu, muda utaongea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka kuhusiana na namna ambavyo yeye ameona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kuona hiki kitu ambacho kinaendelea, watu wa kukipigia kelele hususan kwenye haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ndio wasema mawakili wamekuwa watu bora sana nchini. Wengine ubaya bwela, ngoja kitaumana tu. Mwingine sema wanadhani wao ni expectation ya kwamba Voda hawatachangia kutekwa kwao. Wengine sema huko sahihi kabisa Mheshimiwa Madeleka, na hapo ndipo wataonja joto la jiwe. Mwingine sema wanateka mahakama yote mpaka majini yalivyo humo. Mwingine sema hii Twitter itaishi maisha marefu sana na watafikishwa mbele za Mwenyezi Mungu. Mwingine sema Kabendera aliona hadi mama yake alishafariki bado anaonewa. Mwingine sema ifute itaharibu, wakubwa wana hisia zao. Mwingine sema unakumbuka enzi zile za giza Uganda, kuna mawaziri kama Alexi Ojera aliyetekwa na kuuawa, jaji mkuu alitekwa na kuuawa baada ya kukamatwa kukataa shinikizo la Amini atoe hukumu ya kunyongwa kwa mwandishi wa kizungu, aliishia kutekwa na kuuawa. Mwingine sema hii nchi ni ngumu sana kaka, mahakama zime compromise na mfumo wa dola, haya mambo yana mwisho wake. Mwingine sema yani kila kesi lazima ikishinda, mnazoshinda zinatoa hukumu mahakama hii. Mwingine sema wewe ndiye mtekaji na mshukiwa wa kwanza ikitokea jaji katekwa. Mwingine sema nchi iko neutral, gia haziingii kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku ikionyesha kwamba kila mmoja ameweza kusikitishwa na hiki ambacho kimeendelea baada ya haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na watu wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani basi wameweza kuumizwa na haya matukio ambayo yamezidi kuendelea. Na ikumbuke kwamba tukio ambalo lipo hivi sasa ni la moto kweli kweli, ni pamoja na tukio hili la ndugu yetu ambaye ameuawa kwa ukatili mkubwa sana, na baada ya watu pia kuendelea kumpigia kelele hususan kwenye haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe 2017 pia moja kati ya viongozi na wamiliki wa kampuni za Mo aliweza pia nawe kutekwa katika mazingira ya kutatanisha na baadaye akaja kupatikana na chanzo kikiwa hakijulikani ni nini ambacho kimepelekea huyu kiongozi mkubwa kuweza kutekwa.
licha ya walio wengi pia kuendelea kupigia kelele haya matukio ambayo yamekuwa yakionekana. Lakini mtu mwingine ambaye pia amewahi tekwa ni pamoja na msanii Roma Mkatoliki, baada ya yeye pia naye kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Hivi sasa tumeona viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mmoja kati ya mwenyekiti wa wilaya ya Temeke kule Deus Soka, pia na yeye ameweza kutekwa na watu wasiojulikana na mpaka hii leo pia hajaweza kupatikana. Sasa hii watu wengi inaumiza zaidi na kujiuliza ni nani ambaye mhusika wa utekaji na ni nani ambaye anahusika kwenye haya yote na yuko nyuma ya kina nani. Sasa haya na maswali mengine pia amekuwa akiendelea kuulizwa huko kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anatamani kuweza kuona haya matukio yote yanafikia tamati na nchi yetu inakuwa ni salama kabisa. Ikumbuke kwamba matukio haya ya watu kutekwa na kisha kuuawa ni moja kati ya matukio ambayo yanaendelea pia kuitikisa nchi ya Tanzania, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuzungumza kwa siku ya jana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na kusema kwamba anatamani kuweza kuona kila Mtanzania anaishi, ana haki ya kuishi katika nchi yake, na hicho ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekizungumza ni pale ambapo ameona tukio hili limeweza kutokea, na baadaye amesema ameunda tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi na atatamani kuweza kuona haya matukio yanakuwa ya mwisho na haiwezi kutokea tena tukio kama hili. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Tulia Ackson, ambaye pia na yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea na kusema kwamba anachukia sana kifo na atamani kuweza kuona hawa watu ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo kama hivi basi siku moja watakuja kulipia. Sasa hii imeweza kuchukua ukubwa zaidi, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa kwelikweli. Sasa ikumbuke kwamba wanaharakati na watu pia wamekuwa wakiendelea kupiga kelele, na Marekani pia kule walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho na kuomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uchunguzi wa haraka kubaini ni wakina nani ambao wamehusika katika kuweza kuwateka watu na baadaye kuwaua. Sasa hivi karibuni jeshi la polisi limeendelea pia kuzungumza na kukemea matukio kama haya ambayo yamekuwa yakitokea mara kadhaa, na watu wakisema kwamba wanahitaji kuweza kuona haya matukio pia yanafikia tamati. Mimi naitwa Ezekia Mtowere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema. Kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.